Tuondoke kwa baba yako, umenielewa eh? Naomba tuondoke, nitakuchapa.
Tumalizie huku huku.
Tuondoke. Hivi Asma, unijui vizuri eh? Nitakutandika wewe. Naomba nipeleke kwa babako.
Jamani, hasa mambo ya shule na nyumbani yanahusiana nini jamani?
Yaani mpaka nataka kufika kwa babako kuna vitu nataka kuvijua kuhusu wewe. Maana naona unanichanganya tu na unaniumiza kichwa changu.
Sasa sikia, mimi ndio mwenye kwetu, nikiamua sitakupeleka.
Asma, hivi unajua kama unaongea na madamu wako, nitakufumua na huo mdomo wako mrefu kaa chupa wewe. Wewe nichanganye tu.
Hii wewe ng'ang'ania kwetu kwa nini?
Sikilize, mimi sing'ang'anii kwenda kwenu. Nataka nimuone huyo baba yako.
Kwanza mama hayupo.
Kwa hiyo huyo mama yako mimi ananihusu nini?
Ameniambia hivi, niende pale asije mama yoyote.
Naomba usinisumbue akili yangu, naomba tuondoke. Naomba utembe. Asma, nitakuchalaza vibakola wewe. Utaenda tembea kwa baba.
Haya tena madam. Vipi kama msumbuko na mwanangu? Kuna shida gani madam? Mbona nataka kunumizia mtoto jamani?
Muulize hata kuumiza mwanao kipenzi kweli.
Ndio kabisa, nice one apartment girl. Nataka utuambie mwalimu.
Nisikilize basi. Kama unavyonijua mimi ndo madamu wake Asma.
Ndio nakufahamu.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo nataka tu nijibu swali langu moja. Mwanao tangu aanze shule chekechea mpaka sasa hivi kwa darasa la 4. Kila ninachomfundisha haelewi, kila ninachomfundisha haelewi, mpaka muda mwingine namtengea mtihani wa peke yake, lakini bado haelewi.
Ngoja, huyu mwanangu Asma huyu. Namjua mimi hapa huyu.
Kwani watoto wangapi wanaitwa Asma? Si Asma huyu au mimi naongelea yule? Kwa hiyo nachotaka mimi naomba tu uniambie tatizo ni nini? Ana matatizo ya akili, maana watoto wengine huwa wanazaliwa na matatizo. Kwa hiyo nimekuja tu nataka nijue huyu ana tatizo gani mpaka kila anachofundishwa na mwalimu wake hakimkai akilini.
Kwanza mwalimu, niseme shukrani sana za dhati ziwaendee kwenu nyinyi walimu kwa sababu mnanitengenezea biti yangu. Lakini cha pili mwalimu, nataka kuzungumza kwamba huyo mtoto mimi sijui hizo akili anazipatia wapi. Kwa sababu mimi baba yake nina akili mimi tokea ninaanza from 1 shule ya msingi darasa la kwanza nilikuwa nikiongoza darasani 150 100, mshindi wa kwanza darasani. Mwalimu, nikwambie tu kweli kwamba yaani mimi hata nashindwa kuelewa, au labda pengine unajua mamake mtoto wake mimi, huyu mtoto mamake mimi nimechana naye muda mrefu sana. Unajua muda mrefu sana nimechana naye kwa sababu mamake alikuwa hopeless, hamna kitu. Kwa hiyo labda mimi haya matatizo nahisi labda atakuwa amerisi kwa jomba zake. Kwa hiyo yani haelewi kabisa.
Wewe Asma, akili umelisiwa nani?
Sasa swali ukimuuliza hata kujibu, kwa sababu yani anavyoonekana kabisa kwamba kuna sehemu amecompare akazipata hizi akili, kwa sababu mimi babake siko hivyo. Na siku zote naambiwa mtoto anarisi akili kutoka kwa babake. Lakini sasa mimi babake siko hivyo.
Ndio maana nikamleta hapa ili nijue ana matatizo ya akili. Kama ana matatizo ya akili nijue, asinichafulie darasa. Maana kila siku naitwa kwenye vikao. Watoto wenzie kila siku wanafaulu. Yeye nani asifaulu?
Asma, choose one mission complete answer. Hizi akili za kijinga jinga namna, akili za ajabu namna, Asma umezitoa wapi? Mbona mimi babako sipo hivi?
Asante sana ndugu mzazi kwa swali lako zuri.
Hivi huyu mtoto kweli ana akili kweli huyu? Mimi ndugu mzazi, mimi ni babako hivyo na akili kweli wewe? Haya, jibu swali hilo haraka haraka.
Madam, huyu ni babangu.
Kwa hiyo kama babako nikusaidie, sio mjua kama babako na naomba ujibu ulichoulizwa.
Unavyoona nimefanya babangu au safana naye?
Yaani sura zenu wote mmefanana kama korosho. Kwa hiyo naomba tuende kwenye pointi.
Sawa, ngoja niende kwenye pointi.
Ah, madam, kondo ameamua kukupa mitihani kijinga jinga ambayo ni patapata 1 1 0. Si ndio?
Madam, hiyo mitihani imeandikwa jina nani?
Ni Chacha Shemkamba.
Eh?
Na mimi naitwa Asma Chacha Shemkamba.
Hii hapo ni mitihani ya babangu. Nilifuma ndani.
Oh, tatena ne waume shungu zangu imie. Mtoto huna akili wewe. Chumbani kwangu ulifuata nini?
Asante tena ndugu mzazi kwa swali zuri.
Kwa ulivyo nidhalilisha. Mimi kweli ndugu mzazi. Yaani wewe mtoto wewe.
Tangu mvokuta mitihani hii ndani, nimesema hivi sitafaulu milele.
We Asma. Kwa nini? Mbona mapema unakata tamaa? Kwa nini?
Hiyo mitihani mpangalia majibu ni ngapi ngapi?
Angalia vitu gani sasa? Wewe unaona kabisa kwamba huyu ni madamu wako atakuwa angalie mahudhurio na maendeleo ya kwako wewe. Sasa mimi anaangalia madamu, tafadhali nakuomba usinani. Sawa?
Yaani hapa kwa majibu nayoyaona 1 0 1 0, hakuna ilozidi.
Aya, wewe unategemea hizo akili za kufaulu nitazitolea wapi?
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwalimu una support?
Yaani sio kusupport.
Una support?
Si support, nilitaka tu kujua hizi akili Asma kazitoa wapi, lakini kwa kuwa nishajua background yake, kwa hiyo hamna shida.
Mwalimu, kwa ulichotufanyia leo tunashukuru sana ndugu mwalimu kwa kutudhalilisha. Naomba mitihani yangu. Kwani unampa huyu ndo wewe, huyu ndo Chacha huyu?
Silompa, mimi ndo nilompa.
Na wewe kelele sasa kinyumbani.
Haya haya.
Asma bye eh?
Bye teacher.
Aya bye.
Twende. Kama umefanya mtihani.
Usinipie mimi ni babako Asma, nitakutia vichwa.
Msubiri kwanza. Niangalie umepata ngapi?
Leo mitihani umepata ngapi? Unataka kuanza kunidhalilisha sasa. Nimesema nyumbani. Asma nyumbani.
He? Kuna nini tena baba Asma jamani, tushamalizana hapa leo, kuna kitu kingine umekisahau?
Chana nayo bwana. Nisikie sasa mama Asma. Unajua mimi nimetoka kule mpaka hapa. Yaani nilikuwa nakimbia mchaka mchaka kukimbilia mama Asma. Tena mama Asma. Nishasahau mpaka kusema tena mama Asma. Unasikia sasa madam? Yaani kutokana jinsi na mazingira yalivyo, ishi na mwanangu tu. Kwa hiyo sasa yule mtoto anahitaji malezi. Tena malezi ya mzazi wa kike, yani maana yake mama.
Kwani si umrudishe mamake?
Yaani madam, kama utanielewa, mamake ni chizi. Haya, yani hana akili. Kwa hiyo sasa madam, nahitaji ushauri.
Ushauri kama upi labda? Cha kukushauri mimi hapa, labda utafute mke umuoe ili apate kukaa na mwanao.
Yaani hapo sasa madam ndio hapo ndipo kwa nataka kupalenga mimi madam. Yaani hapo unapoona hapo ndipo nilipokuwa hapo nataka kupalenga mimi.
Jamani, kosa la kutafuta mke ndio umekuja kunisimamisha hapa njiani jamani, na wakati unajua kabisa mimi na shule nimeacha wanafunzi kule.
Yaani kama utanielewa madam, yaani mi lengo langu ni wewe.
He, mie.
Yaani mimi nimekuona wewe madam. Mimi nilipokuwa tu pale moyo wangu ulipasuka pa kabisa, na Roho Mtakatifu akaniambia kwamba ninastahili kuwa na wewe.
Hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu? Kwa umetoka kote kuja kunisimamisha hapa kuongea upumbavu wako.
Madam, huo ni upumbavu kweli? Mimi nakutaka uende kuishi na mwanangu.
Kwangu mimi huo ni upumbavu.
Mwanangu anateseka, mwanangu anapata tabu.
Naomba unisikilize, usinipotezee muda. Kwanza jiangalie kwanza juu mpaka chini. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Ushanifahamu? Katafute kapuku wenzie. Ndio maana umemwambukiza mtoto mpaka ujinga wako wote, kila kitu kalisi. Ndio maana darasani haelewi chochote kwa sababu ya ujinga wako. He, una hata haya kabisa. Pensi kafuko la mashine.
Nisikilize mwalimu, usinichanganye. Madam, usinichanganye kwamba umenitusi mimi hapo, umenitusi na mwanangu, alafu nataka kututa sisi makapuku. Mwalimu, mimi sikuogopi chochote.
Kwa hiyo namuaje?
Sio kama namwaje. Madam, sisi pia tumeumbwa na jua eh. Sisi pia ni binadamu kama wewe madam. Kwa hiyo masuala ya kutunyanyapaa, sijui kutuambia tuna akili. Kwa hiyo sisi tulipenda kuumbwa hivi. Sisi tulimwomba Mwenyezi Mungu kwamba utuumbe sisi tu mambululu, hatuna akili. Mbona kama unatunyanyasa, unatunyanyapaa kwa nini?
Kiufupi tu naomba usinipotezee muda. Kakaangu, nimeolewa na nina mume wangu.
Umeolewa? Sasa nisikize madam. Naomba nikimbie mbio kama ifuatavyo.
He. Dunia ina machizi jamani. Yaani wazima kwa milembe machizi ndo wako mtaani. Sasa hivi vitu kamwachia nani? Tena na vibai vya chooni hivi. Kagezea chooni.